Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehema na amani zimfikie nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine tumerudi katika viwanja vyetu hizi, na leo ni siku ya Ijumaa katikati ya jiji la Nairobi kule vijijini, na leo weather ni mzuri sana alhamdulillah. Leo mawingu imeziba jua, jana ilikuwa imewaka sana na leo alhamdulillah. Kwa hivyo tunaingia moja kwa moja katika uwanja wa maswali na kuweza kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu na kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa ajieleze naye anaitwa nani. Kuanzia hapo tuweze kuendelea. Naam.
Naitwa Martin.
Martin nani?
Martin Mativo.
Muislamu ama ni aje?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana, karibu sana. Haya, swali gani la leo umepanga katika hii siku? Sisi tunasemaga ni siku tukufu ya Ijumaa. Swali gani ungetaka kutuuliza siku ya leo sisi Waislamu? Tuangalie kama tunaweza kujibu.
Kuna baadhi ya maswali nilikuwa nimeandaa.
Naam.
Swali la kwanza ni kuna mtu nilisikia akiniambia sijui nyinyi mkiona nyoka ama nyoka mkiona kwa ufupi huwa ni kama hamuiui, mnaifanya kuwa tu karibu na nyinyi.
Nyoka.
Hiyo ndio
Huyo alikuambia hiyo swali, hiyo alikuambia ati Waislamu wakiona nyoka ati hawaiui, ati tunaiwacha tu inakuwa karibu na sisi.
unapiga kichwa
Sasa nyoka sina kitu ya madhara, itatusaidiana nini hii nyoka? Hii nyoka tukiona tunagonga.
tunaponda kichwa. Hey.
Hii ni kitu hatari, hata wewe mwenyewe inakuua. Sasa kitu hiyo ni hatari. Nyoka unaua tu, hata wewe ukipata nyoka unaua. Sasa ukienda kwa upate nyoka kwa nyumba yako utaacha?
Utaiua.
Hata ukipata barabarani unaona inakusumbua.
Naweza dhuru watu.
Inaweza dhuru watu, inaweza dhuru watu wengine. Ukipata chance kama sio ile kubwa kabisa, ni ile ndogo ndogo, hiyo unaweza ua, hiyo nyingine unaweza ita watu wakusaidie. Kama pedho niwezi ua hivi hivi. Hiyo ni hatari, ni nyoka nzito na ni kubwa. So nyoka sisi Waislamu nyoka tukipata lazima ukiona kama unaona inaenda kivyake hivyo iko kichakani, unaachana naye, unaiuliza nini? Na shughuli zake. Lakini si ati inakuja tu kuataki uiache, hapana.
Swali lingine ni Yesu. Mimi naweza sema Yesu kuwa alikuja na Sasa tunaweza sema kulingana na venye ninaelewa Biblia.
Unaweza sema. Oh.
Yes.
Yesu alikuja ni kama Mungu alijifunua kwa Yesu. Mungu mwenyewe. Sasa kwa yani kitu yoyote tunataka kujua kuhusu Mungu ama kitu yani tukitaka kujua the will of God ama mapenzi ya Mungu, tunaweza angalia life ya Jesus, tunaweza angalia Jesus venye alifanya hizi vitu zote, alafu sisi wenyewe tukafuata Yesu na tukakuwa tumetimiza lengo na kusudi la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ni ukweli.
Sioni kama ni ukweli kwa sababu ukisema ati Yesu alikuja akajifunua, Mungu alijifunua kwa Yesu, ati ukitaka kufanya kitu yote lazima muangalie Yesu ndio ufanye kila kitu.
Mungu alijifunua.
Kabla Yesu hajakuja duniani, si kulikuwa na akina Ibrahimu na akina Musa na wengine, na hao walikuwa wanajifunua kwa nani?
So alikuwa anajifunua kwa Mungu.
Kivipi?
Yaani
Kwa sababu wale watu ambao walikuwa kabla Yesu hajazaliwa wataenda peponi au hawataenda peponi?
Unajua wakati Yesu amekuja sasa ndo amekuja na hii neema.
Nauliza, wale watu walikuwa mbele yake hawataenda kwa Mungu?
Wataenda? Wataenda.
Bila Yesu.
Tunasema kila kitu bila Yesu hakuna.
Sijasema kila kitu bila Yesu hakuna. Nimesema au watu wenye walikuwa zamani. Yaani unajua Mungu hawezi kukuhukumu na kitu yenye hauna ukweli wake.
Oh, kumbe unajua. Kwa hivyo Mungu hawezi kukuhukumu kwa ile kitu ambayo huna habari nayo, hujaiambiwa.
Kitu yenye hujapatana na ukweli. Sasa Mungu hawezi kukuhukumu, lakini kama ushaipatana na ukweli. Sasa huyu Yesu alikuja na wakati amekuja sasa tunaangalia maisha yake na tunaangalia venye alifanya. Sisi wenyewe tunaweza tukajicorrect mahali tulikuwa tumeenda wrong hapo zamani kabla Yesu hajakuja.
Yesu unajua kuja kwake duniani amekuja na purpose moja tu.
Gani?
Kwa wana wa Israeli tu. Hii kujiingiza, watu wamejiingiza na watu wamejiingiza hapo. Na ndio naona Mayahudi wale wako Israeli sasa hii, wale the Jews, they don't believe na mambo yenu kabisa. Hujaiona hata kwa mtandao?
Angalia kwa mitandao iko ni kitu iko wazi. Wanasema pale katika Wailing Wall, wakienda pale wakikuta Wakristo wanasemaga nyinyi ondokeni hapa, nyinyi mnaabudu mtoto wetu. Hujaiona kwa mtandao ziko zimejaa. Anasema nyinyi mnaabudu mtoto wao. Na hawaamini nyinyi vile mnaamini. Mambo yao tofauti kabisa na nyinyi na hawa jamaa.
Ina maana mkawacha Mungu mkaabudu Yesu.
Eh? Kwa sababu huwezi kuweka Yesu juu ya Mungu. Najua nyinyi mmeenda extreme mkamweka Yesu juu ya Mungu. Eh? Kwa sababu kuna wale wanasema yeye ni Mungu. Hebu tuingie kwa maandiko. Wakutaka tuingie kwa maandiko. Mimi nakujaribu kuelezea kwanza kabla tujaenda kwa maandiko. Kwa sababu kama sisi katika Korani tumefundishwa kabisa, tumeambiwa hivi, Korani 4:171, nianzie hapo. Ama Korani 5:72, unazaza yoyote.
Haya, 400
171.
471.
Naam.
471. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
Watu wanaambiwa watu wa kitabu ni wale, ukisikia Korani nasema enyi watu wa kitabu, ni wale walipewa kitabu cha kwanza ambayo ni Torati, Zaburi na Injili.
Injili.
Watu wa kitabu wale walichukua hiyo maneno ya Mungu zamani. Sawa, hawa ndio walitangulia kupata maneno ya Mungu.
Msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Tunaambiwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni roho ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Sasa wewe kwa kitabu yako inasemaje kuhusu yeye?
Unajua ukisema Yesu yani nafasi yake katika Biblia utapata amepatiwa nini? Yani majina yenye anaitwa ni mingi sana. For example, anaweza itwa tu mwana wa Mungu, anaweza itwa Mungu.
Kama gani? Anaweza itwa Mungu.
Anaweza itwa pia mwana wa Adam.
Kuna pahali popote Yesu mwenyewe alisema yeye ni Mungu? Personally akasema mimi kabisa ni Mungu.
Yesu akasema yeye ni Mungu.
In the Bible, mimi Yesu ni Mungu.
Sioni.
Niabuduni.
Iko.
Lakini Yesu si amesema yani
Tujifunze kwake. Tunajifunza vipi? Tujifunze hivi. Hakuna haja ya kujifunza tukipiga shortcut. Tujifunze hivi. Tunaona tujifunze kwa Yesu. Wala tumsikie 20:17 Yohana.
Hii mambo ni ya Yohana 20:17 inasema.
Hiyo ndio kujifunza.
20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Inasemaje? Kwa hivyo Yesu anasema baba yake ndio baba ye, Mungu wake ndio Mungu we.
Baba yetu, Mungu wetu.
Kwa hivyo yeye ako na Mungu.
Akona hapo alikuwa anajaribu
Usiongeze mambo ya kujaribu.
Usiongeze, hiyo ni maneno yako sasa unaongeza.
Hiyo ni yako na
Unaona sasa hapo ndio sasa mnatupaka mbao.
si anajaribu hiyo.
Hapo siku sasa ukianza kusema hapo
hapo alikuwa anafunza, si alikuwa anafunza.
anafunza nini?
Anasema baba yangu ndio baba yenu.
Na nani mwingine? Haendelea. Na Mungu wangu?
Na Mungu wangu ni Mungu wenu.
Kwa hivyo sisi ndio mandugu za Yesu,
Mungu wa nani?
Mungu wake.
Wa nani huyo?
Si ni Mungu wa Yesu sasa.
Kwa hivyo Yesu yeye sio nani?
Sawa, sikatai Yesu sio Mungu, lakini Yesu ni
sio Mungu. Au basi
Basi unafaa ukawa na hiyo imani ya kwamba Yesu sio Mungu. Yesu ni Yesu nabii wa Mungu.
na kuna maandiko inasema kuna maandiko Timotheo wa kwanza 3:16.
Wapi? Hebu nitolee hiyo Yesu anasema ni Mungu. Timotheo wa kwanza 3:16. Hii ni maneno ya Paulo, barua alikuwa anaandika kwa Paulo.
Na si
Barua kwanza nina question. Nina question kabla hata huja. Hebu soma hiyo Timotheo ametoa.
sasa bana
Ngoja kidogo, ametoa kitabu gani? Timotheo wa kwanza 3:16 ndio?
3:16.
Nataka usome hapa mwanzo kwanza. Ya hiyo kitabu ya Timotheo.
Oh, barua
Hebu soma hapo mwanzo kabisa, mwanzo yake hapo.
ndio nasoma.
Inasema nini?
Paulo mtume wa Kristo, mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu.
Nasema hapa mwanzo hapa.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo.
Waraka ni nini?
Barua.
Barua ya mtu bwana.
Ni barua ameandikia na kina nani?
Unajua
Nataka tuende tu taratibu tu. Nataka unifundishe leo. Barua, kwa mfano mimi naitwa Kariuki. Barua ya Kariuki kwa Wajaluo.
Barua ya Kariuki kwa wazungu. Hiyo ni maneno ya Mungu. Paulo anaandikia watu wa Timotheo barua.
Kwani Paulo ni nani? Si ni mtume wa Mwenyezi Mungu?
Paulo si mtume.
Ni nani?
Wapi ni mtume?
Unataka kujua Paulo?
Nataka nitolee Paulo ni mtume. Popote Paulo anasema ni mtume wa Mungu.
Kwa waraka zake yeye ni mtume.
Unajua nataka nikupea nini?
Nataka, unajua nataka tuende taratibu.
Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Wapi?
Kwa headline ya baraka zake
Mimi najua tu
Wakorintho wa kwanza 15:9 kama nimejijakosea. Hebu soma.
Wakorintho wa kwanza 15 9.
9.
Uza wewe. Ati Paulo ni mtume. Akatumwa na nani?
Wewe ni nani? Kama si
15:9.
Inasemaje?
Leo utajua yeye ni nani. 15:9 maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Paulo hastahili kuitwa nani? Anasema mwenyewe na kinywa chake.
Ni wewe mwenyewe anajisemea.
Anajisemea, anasema hastahili kuitwa nani?
Na wewe unamuita mtume.
Kumaanisha hataki kuchukua utukufu.
Kwa sababu hana.
Wewe hana.
Kama angekuwa naye angekubali.
Unajua
Yeye anasema mimi ni mdogo hata sistahili kuitwa mtume. Yeye amesema kabisa. Sasa wewe huwezi kumuondoa hapo.
Kwa nini asiitwe mtume? Acha tumalize.
Yeye hataki kuchukua sifa.
Kwa nini kwanza usimtetee?
Ngoja kidogo tu.
Huwezi mtetee. Maana mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu nililiudhi kanisa la Mungu.
Unamsikia? Unasikia maneno anayosema?
Aliudhi kanisa la Mungu.
Wacha nikuongeze ingine 9:19 Wakorintho wa kwanza.
Hapo wakati tu alikuwa anaitwa Saulo.
Hiyo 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 tu. Hii 9:19. Hakuna 9 kwa hizo Saulu.
9:19. Ati Sauli. 9:19 inasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa watu.
Alijifanya nini?
Mtumwa wa watu.
Nini maana ya kujifanya?
Unajua jinsi anavyoongea ni like huyu mtu anajishusha.
Waria huku, huyo jamaa usimtafutie nafasi, hakuna nafasi yake kwa Biblia.
Lakini amesema yeye ni mdogo katika,
Amesema mimi nimejifanya nani?
lakini si hapo mwanzo alikuwa amesema yeye ni mdogo katika mitume.
Na hapa anasemaje?
Kumaanisha yeye ni mtume, lakini yeye anasema
Wapi wewe, wapi hiyo ya mtume? Leta hiyo ya mtume, yeye ni mtume.
si ni wewe umesoma ile nini umesoma ile
Kwa sababu mtume anatumwa na Mungu. Mtume anatumwa na nani?
na
Na Mungu. Wapi Paulo akatumwa na Mungu?
una si,
Mitume yote kuanzia kwa Adam kufikia kwa Muhammad wote wametumwa na Mungu. Wapi Paulo akatumwa na Mungu? Paandiko moja tu katika barua zake zote akatumwa na Mungu.
nikuulize.
Yeye anasema alikutana sijui na Yesu jangwani huko, Unaona? Na tena anaongea two scenario ambazo ziko tofauti.
Na wakati Biblia inasema kuwa Yesu ni yeye alikuwa anaitwa Saul kitambo ndio akuje kuchenchiwa ama
Hakuna siku amekuwa mzuri.
Paulo hakuna katika ukisoma barua zake zote, Paulo hakuna siku amekuwa mtu wa maana. Paulo ni vituko vituko, kama Yesu akisema kitu. Kwa mfano, nikupe mfano moja. Wakati ya Yesu watu walikuwa na tairi.
sina habari.
Walikuwa na tairi. Sasa Yesu mwenyewe alitairi. Lakini sikia Paulo vile anasema 5:2 wa Galatia. Anakuwa anampinga mpaka maneno ya Yesu.
Galatia 5:2 inasema,
Sikiza.
angalia. Tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa
Mkitahiriwa.
Kristo haitawafaa neno.
Anasema watu wakitahiri Kristo hawafai. Ama ni mimi nimesema?
Awata. Sasa wewe umesoma nini?
Tunasoma nini tuko nisikize.
Si Biblia?
Si ndio hii awata nini?
Soma.
Faidia neno.
Hawata wapi?
Soma.
Ni mbili hapa. Wewe unanionyesha ingine ni hapa.
Si ndio hata
Tazama mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo haitawafaa neno.
Ni kweli amesema hajasema?
haitawafaidia.
Haitawafaidia, haitawafaa kwa tofauti gani?
Sio ni moja. Haya, nikupe ingine ya pili. 12:1 Luka.
12:1 mambo ya Luka. Wewe 12:1, wewe ukienda upande ya Paulo utaumia.
Hapana.
Haya. Wakati huu mkutano ulipokutanika elfu elfu hata wakakanyangana.
12:1.
Luka 12:1.
Luka,
Wakakanyagana Alianza kuambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo.
Yesu anaambia wanafunzi wake wajilinde na chachu za nani?
Za Mafarisayo.
Endelea.
Ambayo ni unafiki.
Kumbe Farisayo ni nani?
Wanafiki.
Tumeongea mpaka hapo, umeelewa mpaka hapo? Yesu anaonya wanafunzi wake mjilinde na chacho ya Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo ni watu wa gani?
Wanafiki.
Wanafiki. Watu wana mfano mnafiki wa kwanza, Filipi 3:5.
Wa Filipi 3:5. Mnafiki wa kwanza, sikiza.
Yesu alitabiri na utabiri unakuja kutimia. Akasema mlilinde na chacho cha Mafarisayo kwa sababu Mafarisayo ni wanafiki. Hebu tuone pale mnafiki wa Mafarisayo wa kwanza ni 3:5.
Haya, wa Filipi La, kwani nimeenda wapi? Haya, sawa. Acha nirudi nyuma.
Wa Filipi 3:5.
Wa Filipi, wa Filipi, wa Filipi, wa Thessaloniki, wa Filipi 3:5.
3:5. Inasemaje? Naomba uangalie andiko.
Nalitahiriwa siku ya 8.
Unasikia? Kwanza yeye anapinga kutahiri. Na kumbe hata yeye anasema nitahiriwa siku ya 8. Endelea.
Nalitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli,
wa kabila
ya Benyamini, wa Ebrania, wa Waebrania, kwa habari ya kushika Taurati. Ni Farisayo, wa Farisayo.
mwana Kumbe Paulo, utabiri wa Yesu umetimia. Yesu aliambia wanafunzi wake mjilinde na chacho za Mafarisayo kwa sababu wa Mafarisayo ni wanafiki. Na tuko Paulo anasema mimi ni Farisayo, mwana wa nani? Kwa hivyo utabiri wa Yesu umetimia au hujatimia?
Unajua sijaelewa venye umeenda. Bado umenichanganya.
Sasa sijaelewa na tukusoma tunasoma na wewe.
Asome hii yenye amesoma alafu
Tuanze ile ya kwanza, Luka 12:1.
Nimeshaelewa ile ya kwanza.
Nani alisema haya maneno?
Si ni Yesu sasa.
Akasema ukiona Farisayo, huyo Farisayo ni nani?
Mnafiki.
Na Paulo amesema mimi ni Farisayo, mwana wa nani?
Hii tusome vizuri ndio ni
Haya, soma tena.
Nalitahiriwa siku ya 8. Ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Wahebrania wa Wahebrania. Kwa habari ya kushika Taurati ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Kumbe Paulo
habari ya kushika Torati.
Ni Farisayo, mwana wa nani?
Amesema hivyo kweli?
Hey. Huwa ako dunia gani?
Hata akishika Taurati yeye ni Farisayo, ni mnafiki.
Fanya hivi, tuachane na hizo mambo za Paulo, sawa?
Kumbe wewe ndio umelete. Wewe ndio ulikuwa umelete. Mimi sijalete, wewe ndio umetuletea.
Nimekuambia, nimekuja kukuuliza swali. Kwa hivyo tunajifunza kwa Yesu. Sisi tunajifunza kwa Yesu.
Turudi kwa Yesu. Haya.
Sasa ndo tulikuwa tunaongelelea Yesu, ukawa ukaniuliza Yesu ni Mungu. Na mimi nikakwambia unisomee Timotheo wa kwanza 3:10.
Soma 3:16 Timotheo.
Mambo ya Timotheo 3:16.
Somee barua ya Paulo.
Sijali barua.
Bora tu ni maandiko imeandikwa.
Timotheo 3:16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
Hiyo ya pili. Wa pili. Enda wa pili, labda ni wa pili anataka. Mimi najua anataka wa pili.
Nimesoma pole ya nini?
3:16.
Sijali baba nakusomea. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Siri ya
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akainuliwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Ndio imesema Mungu amedhihirishwa katika mwili.
Mungu yupi amedhihirishwa?
Anayemdhihirisha Mungu.
Tena huwa amedhihirisha Mungu ni nani? Kwa sababu haijaandikwa ni nani. Huwa alimdhihirisha Mungu ni nani?
Sasa nataka kujua mwenye amemdhihirisha.
Aliyemdhihirisha nani? Kwa sababu hapa tunaambiwa mambo ya Mungu, hata Yesu alitajwa hapo. Usiongeze kitu ambaye hakuna.
Mungu ametajwa.
Amedhihirisha Mungu. Nani huwa alimdhihirisha Mungu?
Yaani kuna mtu ako na mamlaka kuliko Mungu akamdhihirisha.
Hakuna mtu ako na mamlaka kuliko Mungu.
Nataka tuambie, kwa sababu wewe ndio umetoa andiko ni lako na sitaki kuingia katika andiko lako. Huyu aliyemdhihirisha Mungu nani?
Unajua sasa ukiniuliza ni nani, nayo Mungu kazi zake hauwezi zielewa.
Kwa hivyo hii andiko hata wewe uelewi.
Mimi naelewa kabisa.
Inasemaje?
Hana mamlaka, anadhihirishwa na watu.
Huwa anadhihirishwa
akapokelewa, akainuliwa na viumbe. Huyu si Mungu wa kweli.
Sasa nikuulize, for example, wewe unasema Yesu ama Yesu, Mungu hakujidhihirisha kwa Yesu. Nikuulize sasa, Mungu angekuja kama Mungu yeye mwenyewe, nani angeweza
Mungu hana haja ya kuja duniani kuja kufanya nini?
Hiyo ni maelezo.
Hiyo ni maelezo yako.
Hiyo ni maelezo.
Mungu hana shughuli na hiyo nasema. Mungu ana kazi zake.
Eh bana.
Eh? Mungu hachukuliwi kama vile tunachukua sisi wanadamu tunajichukua. Mungu yeye ako above all those things.
Si ni kuokoa ulimwengu.
Nani aokoe ulimwengu?
Yesu.
Yesu anaokoa ulimwengu.
Hebu tolee hiyo andiko.
Yesu anaokoa ulimwengu.
Hmm?
Toa kwa Biblia.
Tolee hiyo andiko. Maandiko nimeona kuna mingi hapo kwa simu.
Mwenye kuumba ulimwengu yuko. Yesu ataokoaje na yeye ni kiumbe? Hebu toa hiyo andiko kwa Biblia.
Lakini Mungu hadi kuna maandiko inasemanga Yesu ako sawa na Mungu.
Wako wametoshana na Mungu.
Ako sawa na Mungu. Haijasema anatoshana na Mungu, amesema iko sawa.
Kusema mimi tuko sawa na Ali, unamaanishaje?
Yaani tuko sawa kumaanisha, yaani anajaribu kumaanisha kile huyu ako nayo na mimi tuko sawa.
Sasa usio ni wako the same. Kwa hiyo mamlaka ni same.
Si ndio? Mamlaka ni the same.
Mamlaka ni same.
Na Yesu ametoka kwa Mungu.
Oh, mamlaka ni same.
Kwani wewe umetoka wapi?
Eh?
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka tu kwa Mungu.
Alafu
Lakini jua Yesu ametoka kwa Mungu.
Kwani sisi tulitoka kwa shetani? Kwani sisi tulitoka kwa shetani?
Differently na
Nauliza, kwani sisi tulitoka kwa shetani?
tujatoka kwa shetani, kwa Mungu.
Tulitoka kwa nani? Sasa kumbe sisi zote tulitoka kwa nani?
Lakini unajua Yesu venye Yesu kukuja kwake si the same na venye wewe ulikuja.
hiyo lakini ndio balaa baba. Hiyo lakini mbaya.
Alikuja aje?
Na Yesu ni different na sisi sana.
Kinini?
Ati kinini? Yesu ametukuzwa zaidi ya viumbe vyote na malaika.
Wapi? Andiko hiyo ningetaka.
Alitukuzwa malaika.
Najua unaongea tu, hata ushahidi hakuna. Hapa tunataka ushahidi. Hapa maneno ya pauko pakawa tutakagi. Ama hadithi za jaba.
Sasa umesema Yesu ni sawa na Mungu. Toa andiko Yesu ni sawa na Mungu kwa Biblia.
Oh, Yesu ni sawa na Mungu.
Lete.
Watu ndio wana.
Hao wote ni wanafunzi wanataka kujua. Lete. Yesu ni sawa na Mungu. Toa.
Yeye achana na bora tu ujue Yesu.
Sasa tuachana, umeeleza watu kumbe ni uongo.
Wachana, yaani wewe tuachane naye tu. Kumbe si maneno ya kweli ulikuwa unasema.
Haya, sasa leta ulize swali.
Usidanganye watu, ulieleza swali lingine.
Yaani unajua mwanaume akisema tuache tunaacha tu.
Sisi tunawachaga, ukituambia tuache tunaacha, tunasonga mbele.
Haya.
Hakuna haja ya kupoteza time.
Uliza ingine, siku ibada ni gani?
Hata siku ya ibada. Siku ya ibada, chukua Korani hapo. 20 na ngapi?
24:36.
24:36.
Sio na wasiwasi babu. Haya. Siku ya ibada. Kumbe unatafuta siku na siku zote ni siku za ibada. Hey, babu. Wewe rudi kwa lengo bana.
Mbona Ijumaa sisi mmeweka mmesema hiyo ndio takatifu.
Tutakueleza pia hiyo iko hapa tu.
Iko hapa tu zote.
Hatutafuti nje. Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Sisi kila siku tunasali mara tano kwa msikiti.
Hata tuonyeshe hiyo
Na Ijumaa inakuwa ni siku kubwa ya katika wiki. Hiyo ni ya kwenda kukutana watu wote, mjue mambo ya wiki, mjue watu wako aje, kuna watu wana maproblem, kuna watu wana nini. Hiyo ndio naona watu wanakutanaga Ijumaa.
Kwa hiyo siku
Yaani kupeana nini. Lakini sisi tunasali kila siku. Ijumaa tunasali na kila siku tunasali na tunaenda kazi.
mara tano kwa mara tano.
Na ndio maana tukisali Ijumaa tunaenda kazi. Watu wanaenda kazi kama kawaida. Sisi tunasali kila siku. Hiyo ndio siku yetu, sisi tunasali siku zote.
Kwa hivyo hakuna siku umewekewa specific ya
Hakuna, sisi hatuna specific, tunasali kila siku.
Tumeambiwa siku kwa mara tano kwa siku. Unatafuta siku gani nyingine?
Kwani wewe unasali mara unaabudu mara ngapi?
Mimi siseme
Wewe kwani wewe unaendaga lini kwa kuabudu?
Mimi naendanga Jumapili.
Jumapili peke yake. Siku nyingine hujui Mungu.
Namjua. Kwani kujua Mungu ni kufanya sina muomba.
Unaabudu siku hiyo.
Kuna kuabudu na kuomba. Tofauti vitu mbili tofauti.
Kwani kuabudu ndo kufanya nini?
Kuabudu ni kumnyenyekea
Kuabudu ni kuweka uso chini.
Hivyo tu ndio kuna
kuomba ukitembea.
Kuabudu Mungu mpaka uweke uso chini. Kama hujawahi weka uso chini tangu uzaliwe, hujawahi abudu Mungu maisha yako.
hakuna.
Hata hakuna.
Sadi ukiinua tu mikono hivi Mungu anakusikia.
Wapi? Wapi imeandikwa?
Ukiinua mikono bora tu.
4:10 Mathayo. Ngoja. Wewe unajua kuliko Yesu? Wewe unajua kuliko Yesu?
Bora tu
Ngoja wewe.
Unajua huyu afati Yesu.
Wewe ufuati.
Pesa yake. 4:10 mambo ni ya Mathayo inasema.
Alafu toto, enda nyumbani eh.
Baba enda nyumbani.
Wewe ndio uende ukule lunch.
Wazazi wanawatafuta. Hey, mmetoka shuleni endeni nyumbani.
Endeni nyumbani. Endeni nyumbani.
Angalia hapo babu. Ai, kwani kuna mahali mwingine huko?
Sijali.
Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie.
Hebu angalia huyu mwalimu vile anafanya.
Umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nani? Nasikia kuabudu inakujia wapi? Inaanza na nini?
Umsujudie.
Kusujudu ni kufanya nini?
So umesema kusujudi ni kuinama chini alafu.
Sio mimi nimesema, ni kitabu imesema.
Biblia inasema babu.
Sasa unajua aje kaa hiyo kusujudu ni kunini?
Hujui kusujudu 7 7 3. Wewe unajifanya hujui, nitakuonyesha tu.
7:3. Wewe
Unajifanya hujui.
sisi kazi yetu ni kufundisha, wewe ukitaka acha kazi kwako.
Hiyo kufundisha wewe utafuata tu. Wewe kama nakwambia tena, kama hujawahi sujudu ta maisha yako yote, hujawahi mwabudu Mungu hata siku moja. Ni mchezo. 7:3 Nyakati wa Pili.
Ndio naenda huko baba.
Second Chronicle.
7:3 Nyakati ni wa pili nasema.
Inasemaje?
Angalia babu Ndio hiyo.
Baba. Twende. Hapa uangalie kitabu hapa.
Angalia hapo. 7 aya ya 3. Wakatazama wana wa Israeli wote.
Hapa ni wote wana wa Israeli. Ni wote ama ni moja?
Wote.
Wote pamoja. Haya twende.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokwepo juu ya nyumba, wakasujudu kivulivuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Endelea. Hata wapi? Hata nchi. Kumbe kusujudu ni mpaka nchi wapi?
Chini.
Nchi ni wapi?
Sakafuni hapo.
Kwa hivyo hii uso Mungu anataka iende wapi?
Aende sakafuni.
Yeye ikienda sakafuni ndio umemwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Kama uendi hivyo umemwabudu Mungu.
Unajua kuna giza.
Oh, uso wako ni special, yako haiwezi kuuza chini.
Yangu haiwezi. Kwa sababu gani?
Haiwezi. Nashukuru, ni mzuri sana, ni mzuri sana. Ni mzuri sana kwa sababu wewe huwezi, lakini manabii walikuwa wanaweza.
Na manabii.
Kwa hivyo wewe huwezi.
Yesu alisema hivi, alisema ametukomboa katika laana ya Torati.
Alisema nini? Oh, Torati ilikuwa na laana.
Mimi nasema hivyo.
Huyu naye anachamsha sana.
Mimi si mimi.
Kitabu cha Mungu.
Mimi si mimi nimesema hivyo.
Nani alisema ni Yesu?
Wagalatia 3:13.
Huo ni mambo ya Paulo ndio anasema hivyo, si Yesu. Wakati ngoja kidogo. Wakati wa Galatia inaandikwa Yesu ako duniani.
Hayuko.
Sasa kwa nini mmewekelea Yesu?
Yesu na
Mnamkomboa kwa laana gani ya Torati? Laana gani alikuwa naye? Hiyo laana ya Torati Yesu alikuwa naye ni gani? Hebu tueleze.
Hajasema laana ya Yesu. Yesu hakuwa na laana.
Na kwa nini unasema ati amewakomboa katika laana ya Torati? Laana ya Torati ilikuwa ni nini?
Unajua kuna vitu zilikuwa zimeandikwa katika Agano la Kale ambazo Yesu saa zingine alikuwa anazikataa.
Kama gani?
Kitu ya kwanza, sikiza,
Yesu akataa maneno ya Mungu.
Ya kwanza ni gani?
Yesu wakati kuna wakati aliponya mtu siku ya Sabato na watu wakataka kumuua wakisema Yesu ameivunja Sabato.
Aha. Aha.
Sasa swali ni, si Yesu alivunja Sabato? Si
Yesu alivunja Sabato kwa sababu anasema hata Mungu anafanya kazi hata hiyo siku ya Sabato. 5:17 Yohana. Ngoja musikize Yesu, musikize.
5:17 kitabu ni cha Yohana, na usisingizie Yesu.
Namna gani bwana? Wacha kusingizia Yesu mambo yote bwana. Kila kitu ni Yesu.
Yesu.
Ukienda ukiiba unasema ni Yesu.
5:17.
Aha.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Aha. Yesu anawaambia wale Mayahudi kwa sababu walikasirika amefanya kazi siku ya Sabato, akamwambia baba yangu anafanya kazi hata hii siku ya Sabato na hata mimi nafanya. Kwa hivyo amevunja kwa sababu Mungu anafanya nini?
anafanya kazi ya
Siku gani?
Zote.
Siku zote. Huwezi kumkwa
Kwa hivyo sasa sisi tukivunja hiyo Sabato sasa,
nini?
Sabato hata hakuna una.
Sabato hakuna siri mali Mungu alitoa.
Iliisha hiyo Sabato.
kwa hivyo siku yenye iliyoko ni
Ine sikia.
Nini Waibrania bana. Sabato iliisha zamani bana.
Sikia hapo.
Wewe bado uko kwa Sabato. Sabato ile zamani.
Hapo ndio nimekwambia mimi nataka
Ile zamani.
Hata ukienda Sunday kwa Biblia hujaambiwa uende Sunday.
iko
Wapi utatutolea?
Leo Sunday uende ibada, utapatia kwa Biblia.
kabisa.
Haya. Sikia sasa mambo ya Sabato.
Waibrania 4 inasema, kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi,
Huyu kijana naye Siku ya saba ya kupumzika, endelea.
Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Endelea. Ndio.
Basi Kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu pole, wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia
Walikosa kuingia hapo ingia
kwa sababu ya kuasi kwao.
Kwa sababu walikuwa ni watu waasi.
Aweka tena siku fulani.
Unasikia inawekwa siku Imetajwa ni siku gani?
fulani.
Umeambiwa ni siku gani hiyo siku fulani?
Leta hiyo yako ya Sunday sasa.
Haya, Sunday kwa Biblia toa. Jumapili watu waende kanisani.
Kutoka 12.
Kutoka 12.
Kutoka 12 12.
16.
12. Iseme Sunday.
Ni siku ya kwanza ya juma.
Kutoka 12 12. Kijana msomi. Haya.
Haya.
Tuone hiyo 12 12 nasemaje?
16 12 16.
12 umegeuza kibao eh?
Wewe ndio umesema.
Siku ya kwanza. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambao kila mtu hana budi kula.
Simesema siku ya kwanza kutakuwa na
Siku ya kwanza gani?
Ni gani hiyo siku ya kwanza?
Si ni siku ya kwanza ya juma.
Wapi? Siku wapi? Siku ya kwanza juma ni siku gani?
Inaitwaje?
Si ni Sunday, kwani ni gani?
Wapi?
Hadi ukihesabu
Wapi imeandikwa ni Sunday? Wapi jina Sunday?
Hadi wa leo siku ya
Sunday iko wapi?
Sunday kwa Kiswahili inaitwaje? Sunday kwa Kiswahili inaitwaje?
Jumapili.
Haya, tutolee Jumapili.
Siku ya kwanza ni Sunday.
Wapi? Kwa kitabu gani?
Siku
Kwa kitabu yoyote siku ya kwanza ni Sunday.
Kwani wewe leo Kwanza ni gani utasema ni gani?
Ngoja kidogo. Siku ya kwanza? Hey.
Ni gani useme?
Nani mimi?
Siku ya kwanza ni Jumapili. Jumapili. Na siku ya kwanza
Jumamosi ndio siku ya kwanza.
Mosi ndio moja.
Mosi moja.
Wacha kuhesabu venye unahesabu. Sasa hizi
Kwani nakuuliza
watu wa Kenya wanasema siku ya kwanza ni gani? Unajua wewe unataka kuweka siku ingine na venye kalenda ya Kenya inaenda tunaambiwa siku ya kwanza ni Jumapili.
Imefundishwa kwa shule.
Wapi imefundishwa wapi?
Ilikuwa kwa syllabus gani?
Ulisoma wapi?
Namna gani bana ndugu yangu?
Acheni kukataa lakini.
Wapi ulisoma wapi? Ndio vitu na sababu kwa pakawa ndio nimekuambia hazifai. Sema kitu ile ambayo una uhakika naye na una ushahidi naye.
Hiyo mimi niko na ushahidi hadi watu.
Na wewe ndio ule ndio naona wakati wazungu walikuja, walijua Afrika tuwafundisha, Afrika wajielewi. Wakuwekea saa. Saa wakatengeneza saa, wakaweka ile saa, wakaweka kuanzia, wakaandika pale 12, hapa chini wakaweka 6. Hapa pale pengine pande ile nyingine wakaweka 3, pande nyingine wakaweka 9. Saa hii kwa mfano, ngoja saa hii tuangalie saa hii. Tuambiane saa hii. Hapo ndio uone kama sisi na wewe tutakuwa na akili timamu, sisi watu wawili. Saa hii ni 1744. 17 ni ngapi saa hii? 17 ni ngapi? Nasema ni saa ngapi?
Saa 11.
Saa 17.
Saa 11.
Saa 11. 17 inaweza kuwa 11.
Sio ni kizungu.
Hata hiyo ni kizungu.
Sasa
Unaona sasa vile umefanywa. Haya, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Saa moja unasema ni saa ngapi? Ni ngapi?
Ni 7.
Wakati ulienda shule, uliambiwa moja ni 7 na mwalimu wako. Ama mwalimu alikuwa hajakula kula mayai vizuri.
Unajua hii ni saa.
Na nakuuliza hivi, ule mwalimu alikufundisha shule, alikufundisha 7 ni 1. Alikufundisha 12 ndio 6.
Hapana.
Na wewe unakubali yale mzungu anakuambia, unaona uko sawa kabisa, unaona uko settled.
Unajua tunakubali sisi wote.
Haya, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ndio nakwambia akili zetu sisi Afrika tumechukua hizo akili zikawekwa wazungu wakajua hawa hawajielewi. Saa hii ni PM ama ni AM? Saa hii tunaongea hapa na saa hii jua linawaka mchana. Saa hii tuko saa hii ni PM ama ni AM?
PM.
PM inamaanisha nini?
Past midnight. Past midnight.
Past midnight. Saa hii ni usiku ama ni mchana?
Si tunaelekea usiku.
Tunaona akili zetu na wewe hazina akili, hatuna akili timamu.
Ambiwa past midnight.
Past midnight.
Midnight.
Sasa hii ni mchana.
Saa hizi ni mchana.
Na kwa sababu unaona hadi saa yenyewe
Tuliwekewa urongo, wewe kubali na mimi nikakubali. Si ndio hiyo?
Saa hadi saa iko opposite nayo.
PM. Haya. Oh, kumbe saa iko opposite, unajua iko opposite. Kila kitu kimewekewa opposite. Na wewe unakubali.
Sasa tutakosa aje kukubali na sisi ni wa Kenya?
Ndio nakwambia chanuka, chanuka saa hii.
Kwani sisi ni Wakenya tuelewe? Si Wakenya.
Akili yako ile iwe juu. Mimi najua vijana wa siku hizi mmesoma. Akili yako acha iwe juu.
Lakini sasa hatuwezi kataa.
Na ndio naona kuna watu wameseti saa zao, akaona hii ni ujinga. Watu wengi wameona ni ujinga. Ameseti saa yake kama ni saa moja, inasoma moja.
Kama saa moja.
Na
Wameseti hivyo na inaendelea vizuri. Anaendelea vizuri tu. Ameseti moja, anaanzia hapo ndio anahesabu masaa yake. Lakini hii mambo ya wazungu hii kutuwekea ate saa 6 ni imeandikwa 12. Hata mwalimu akikwambia ni saa ngapi, yani akiambiwa uhesabu, alafu useme 12 ndio 6, mwalimu anakuweka wrong.
X.
X.
Wewe.
Namna gani bwana?
Yaani 17 iwe 11.
Chanuka bwana. Na ndio naona wazungu bado wakazidi yani kutuchukua zaidi. Anakuambia katika historia, anakuambia the first man to discover Lake Victoria was Dr. Livingstone. Mimi nauliza hivi, wale Wajaluo walikuwa kule, hawakuwa wanaona hiyo ziwa mpaka mzungu atoka Ulaya akuja discover?
Kwa huko Wajaluo walikuwa
Hawakuwa Wajaluo.
Unajua mtu akiwa
Na ndio nakuuliza, hawakuwa Wajaluo, hawakuwa.
wakati ukiwa na kitu karibu hakuangi na ufahamu sana.
Ngoja nakuuliza hivi, nijibu swali. Wajaluo walikuwako kabla mzungu hajakuja? Hawakukuwa?
Walikuwa.
Walikuwa naona ile ziwa, walikuwa hawaioni.
Walikuwa na
Kwa nini wazungu wasiandike the first man to discover Lake Victoria was Luos?
Wajaluo.
Wakaandika ni wao wazungu. Alafu wakaenda tena Mount Kenya hapa kwetu. Wakasema the first man to discover Mount Kenya Dr. Kraft. Wale wa Meru na Waborana wa Kikuyu walikuwa wanafanya kazi gani?
So walikuwa tu hapo.
Hii ni ukoloni, ukoloni.
Uongo.
Ukoloni saa zingine hata wewe ni mwerevu. Wewe ni kijana, wewe ni mwerevu. Ukoloni mwingine jaribu kufikiria. Unaona hapa tulidanganywa kabisa. Usipo
Like ukikaa na kitu karibu au kwangi ni ile ufahamu ya kusema ati kitu
Basi nataka kukutoa huko katika wakae huo wanafanya research vizuri.
Yaani mzungu atoke huko mahali aliko akueleze nyumba yenu inakaaje.
Yote mumtumia
Amesema amediscover hiyo nyumba yenu. Nyinyi mlikuwa mnaishi hapo.
wewe. Haya, uko na swali lingine ama tuende tuchukue ingine? Umetosheka sasa?
hapo kwa Sunday bado hamjanijibu.
Sunday, hebu tupatie kwa Biblia Sunday.
Haya sasa. Wewe umekosa sasa, kama wewe hujui mimi nitajuaje?
Sasa kama umekosa sasa
Nimewaambia seven nini siku ya kwanza ya
Hakuna mambo ya siku, hakuna, hujatoa, hakuna ushahidi.
nenda
unajua wewe umetengeneza wiki yako.
Eh?
Hiyo ni wiki yako umetengeneza. Sasa wiki hii mimi najuange naanzanga Sunday.
wiki inaanzanga Sunday.
Sasa hiyo
Jumapili.
Jumapili. Hata wewe unasema Jumapili, si ungesema juma moja? Kwani unasema pili? Si ungesema juma moja?
Ni venye mimi nilizaliwa nikapata ikiwa hivyo.
Hakuna pili, haiwezi kuwa moja. Mbili ni mbili.
Wewe unasemanga sasa siku ya kwanza ni siku ya kwanza ni nini gani?
ndio naona, yani wewe nizidi kukuambia, na ndio naona shida iko mingi kwa sisi wa Afrika. Ndio naona kama leo watu wameshinda na maua. Unaona watu wameshinda na maua huko.
Bana.
Wakizurura ate
Ati siku ya mapenzi.
ni ya kupendana wewe na mke wako. Wewe kwani upendi mke wako mpaka ifike tarehe 14 ndio uende ukapende mke wako?
Si ati wanapendana.
Yaani una renew love tarehe 14 kila mwaka. Kwa hivyo mapenzi hakuna hii mwaka ingine yote hakuna. Mpaka uka renew love leo.
Siku
Na hiyo ngoja kidogo.
ni kai
Ilitoka wapi hiyo kwanza?
hii
Hiyo Valentine ilitoka wapi?
mimi hiyo sijui, lakini hii venye naona
Wewe unafanyaga? Oh, kumbe unafanyagi. Kumbe unajua ni urongo.
mimi hadi sijafikia huko kwa kufanya.
Oh, kumbe unajua.
Kumbe
Ameshajua.
Na
mtu ndio anasema huko hajafika.
Ameshajua. Hujaoa?
mimi sijawa ile
Ogopa Mungu.
iko.
Wewe, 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 wewe,
Hajaoa.
Wacha tujibu swali.
wewe, ngoja kidogo.
Wacha tujibu.
Ogopa Mungu, usiongee urongo. Urongo Mungu anakuona akiwa juu. Kwa hivyo usidanganyane, umeoa ama hujaoa?
Sijawa.
Hujaoa? Ah, sawa.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Sasa si maswali yako yameisha.
So wacha niseme kwa hiyo Valentine basi. Hii ni kind of kudemonstrate like una demonstrate love, si ati una renew love.
Hata una demonstrate love. Imeandikwa kwa kitabu gani demonstrate love?
Tunaoneshana.
Kwani love ku demonstrate una demonstrate na bibi yako? Wewe namna gani bwana? Hey, ukijana naye.
Kwa nini unaoa?
Wewe pumzika hapo.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Joseph.
Yusuf, yani Joseph eh?
Ndio, Joseph.
Yusuf.
Joseph.
Joseph eh. Ndio nikasema Yusuf. Yaani original jina yake ni Yusuf. Wazungu wakabadilisha wakaita Joseph, lakini ni Yusuf. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo.
Weka sauti kidogo, manake mchungaji nasikia na guruma kule kidogo, ndio hivyo, ndio nisikie. Swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Nilikuwa nataka kuuliza, kwanza nataka kuuliza maneno ya Biblia.
Leta hayo maneno pia tutakujibu inshallah kama tutaweza.
Maneno ya Biblia, Wakristo na Waislamu, Biblia ni moja. Tutajuaje nani anasema ukweli katika Biblia? Katikati Muislamu na Mkristo. Kwa sababu Biblia ni moja, andiko ni moja. Sasa nani anasema ukweli katika hii Biblia?
Swali yako bado sijaipata vizuri, kwa sababu Waislamu wana kitabu kinaitwa Qur'an. Ndio hichi kinaitwa Qur'ani, na Waislamu wanaifuata Qur'ani. Hii Biblia huwa tunabeba kwa ajili ya wale Wakristo wangependa labda wasomewe katika Biblia yao ili kwa kuleta hoja zao. Naona eh? Sasa wewe ukiniambia Biblia ni moja, Biblia sio moja. Kwa mfano kama hapa tumekuja na Biblia mbili. Hii ni ya vitabu 66, tuko na Imprimanto ambayo inatumika na Wakatholiki iko na vitabu 73. Na kuna ingine inatumika na watu wanaitwa Orthodox ambao iko na vitabu 99. Sawa? So Biblia yenyewe si moja, tofauti.
Sasa maana Waislamu wanatumia Korana, watumii Biblia.
Waislamu hatutumii Biblia, tunatumia Qur'an, Al-Qur'an ndio tunatumia, ambao Mungu anasemaje 17:9 Qur'an. Sikiza habari hizo eh? Si tunatumia Qur'ani ndio hii. Na saa hii ukisilimu hamna cha kutumia Biblia. Hapa Biblia tunaifanya kama comparative religion. Kwa sababu hapa ukileta hoja tunakwambia basi lete dalili yako. Wewe dalili yako unailete kwa Biblia, tunaisafisha vizuri. Lakini huda linasi ni Qur'ani. Saa hii ukisilimu unaenda unafundishwa alif ba ta tha. Unateremka pole pole. Unaona eh? Alafu sasa unaanza kusoma Qur'ani yako pole pole. Sikiza habari. Tulia. 7:9 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Hakika hii Qur'an
Hakika hii Qur'ani hii ambayo ni Qur'ani,
inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Tena Qur'ani ni kuongoza, inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. 2:2 Qur'ani. Tumpe vitu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
2:2 Qur'ani.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Yaani hii Qur'ani ni kitabu hakina shaka ndani yake. Yaani huwezi kupata doubt ndani ya Qur'ani.
na ni uongozi kwa umchao Mwenyezi Mungu,
Tena hii Qur'ani ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. Malizia.
ambaye huyaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Maadamu wanaamini yasionekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hii Qur'ani inawaongoza hao. So Qur'ani ndio kitabu chako pia. Maanake Qur'ani kitabu cha watu wote, kitabu chako. So ukitaka muongozo ingia ndani ya Qur'ani.
Sawa, nimesikia.
Umesikia eh?
Nimesikia. Sasa Waislamu watumii Biblia, wanatumia Koran.
Hiyo ndio tunatumia.
Alafu swali ya pili,
Naam.
mbona wakati Waislamu wakienda Maka kuna jiwe iko kwa mlango pale ya msikiti? Ile jiwe mbona wanainamia ile jiwe na wanabusi ile jiwe?
Kwanza sijaona mahali popote panaambiwa uinamie jiwe au ubusu jiwe. Sijaona mahali pameandikwa. Mahali pameandikwa ati uinamie jiwe ama ubusu jiwe, sijapata bado. Pili, hakuna jiwe ndani kwa mlango ya msikiti. Jiwe lile liko Maka ni jiwe ambalo lilikuwa limewekwa pale katika tarehe, tunaambiwa Nabii Adam kalipress pale, na ni jiwe limetoka peponi lile. Na pale ndio sababu Nabii Ibrahimu alipokuja akanyanyua msikiti pale ikawa wepesi. Ilikuwa ni alama ya kuonyesha mahali msikiti utakapojengwa kwa ajili ya watu wote kufanya ibada. Wala jiwe hakuna mahali unaambiwa uabudu jiwe au inamie jiwe, kwa sababu utakuwa unafanya shirki. Kwa sababu jiwe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Jiwe haufai kuinamia wala kuibusu. Alafu ile jiwe litakuwa ni shahidi siku ya Kiyama. Lile jiwe litatoa ushahidi kwa wote wanaokwenda pale na nini. Jiwe linazungumza hata siku ya Kiyama, na jiwe linaweza likawa ushahidi, shahidi.
Maana jiwe zingine haina uhakika. Hiyo jiwe hiyo jiwe moja ndio ilitoka juu ikaanguka pale, jiwe zingine haijatoka juu.
Zote ni kiumbe cha Mungu, ama mengine ni viumbe wa Mungu, wameumbwa na Mungu, lakini lile limewekwa special pale kwa sababu ni mahali panapojengwa msikiti kwa ajili ya watu wote kwenda kufanya ibada, lakini sio kwa ajili ya kuabudu jiwe. Ukiabudu jiwe unaenda motoni.
Manake Mungu anasemaje 17:22 Qur'ani? Nakuja kwa Biblia nimuonyeshe mawe yamejaa katika Biblia, hana habari. 17:22.
17:22.
22 Qur'ani.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Sikiza, unaambiwa usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa.
Usiwe mwenye kulaumiwa.
Na mwenye kukosa kukunusuru.
Na ukakosa mwenye kukunusuru. Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa,
na Mungu amehukumu ya kwamba
msimwabudu yeyote ila yeye tu,
usimwabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu amekataza, ukiabudu kitu kingine unaenda motoni. Sisi tunamwabudu Allah peke yake, la ilaha illa Allah. Tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ukiabudu kitu kingine motoni. Sawa? Sasa habari za mawe hujaipata kwa Biblia, iko Yoshua 24:26. Yoshua pia akaweka jiwe na akawaambia hii jiwe litakuwa ni ushahidi, tena litatoa ushuhuda. Mawe yalikuwa yanapresiwa kuwa ni alama pale panahitajika pajengwe kitu kama hii ama nini. Sikiza habari
Mwenyezi Mungu hapo. 24
26, na nataka uangalie hapa Biblia pia mambo ya mawe.
Inasema Yoshua.
Yoshua sasa. Yoshua mimi namjua, unamjua vizuri. Walikuwa na wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Si unamjua Yoshua?
Namjua.
Sikiza habari zake sasa.
Akaandika maneno haya katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Akaandika maneno haya katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Kisha akatoa jiwe kubwa.
Sikiza, Yoshua pia alichukua jiwe. Maanake mawe yana habari nzito, akachukua jiwe akafanyaje?
Akalisimamisha huko.
Akalisimamisha jiwe huko, akasemaje?
Huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
Asante.
Yoshua akawaambia watu wote.
Tena alisimamisha palipokuwa na patakatifu pa Mungu, ndio aliweka lile jiwe. Kisha akaambia watu namna gani?
Tazama, jiwe hili
Tazama ambalo nimeliweka, hili jiwe
litakuwa shahidi juu yenu, juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia.
Sikiza, kumbe jiwe lilisikia maneno ya nani?
Ya Bwana.
So mawe yanafanyaje?
Anasikia.
Yanasikia.
Moja ndiye anasikia ama zote zinasikia?
Sasa hii katuambia inasikia. Sasa na hiyo ile kwa Maka tumeelezwa habari yake, ile jiwe pia litatoa ushahidi siku ya Kiyama, pia kuna hadithi ziko.
Maana zingine haisikii.
Sasa hizi zingine tutauliza habari zake, lakini kuna hii ya Yoshua na ameiweka katika patakatifu. Na akasema hii jiwe limesikia maneno yote ya Mungu, tena litakuwa ni shahidi juu yetu. Na Yoshua alikuwa ni nabii wa nani? Ala, kwanza sasa umemkataa Yoshua kwa Biblia tena kwa sababu unaona anaweka jiwe hapo.
Sawa, tuende kwa nyingine.
Wacha kwenda kwa mwingine. Yesu naye anasemaje kuhusu mawe? 3:11 kitabu cha Mathayo, kama sijakosea. Anza 3:9.
3:9.
Mathayo. Yesu anasema katika mawe haya Mungu anaweza kumtolea Mungu watoto. So Yesu anasema mawe pia yanaweza kutoa watoto. 3:9 kama sijakosea. 3:9.
3:9.
Mathayo.
Inasema wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba,
Yaani Yesu anawaambia msiwaze mioyoni mwenu kwamba mnaye baba. Kwa nini?
Ndiye Ibrahimu.
Mkasema ati baba yenu ni Ibrahimu. Kwa nini?
Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumuinulia wa Ibrahimu watoto.
Allah, kumbe Yesu naye anasema Mungu kutoka kwa mawe anaweza mtolea Ibrahimu uzao.
Maana mimi bado swali yangu ni je, hii mawe katika nje ya Maka Iko pale Maka.
Iko pale Maka. Naam.
Kwa msikiti pale.
Kabisa.
Maana hii mawe ndio dini ya Kiislamu wanaamini, kama sio hiyo mawe hawaamini kitu yoyote, wanaamini hii mawe iko hapo.
Aje.
Aje sasa kuamini aje?
Kwa sababu
Hebu fafanua nini yako vizuri. Mawe tunaiamini iko pale mawe na iliwekwa pale na Nabii Adam kwa sababu ya alama mahali kutajengwa msikiti.
Wala hatuabudu mawe. Nimekutolea aya, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wewe tutolee mahali basi hiyo mawe inasema lazima tufanye hivi ama hivi, manake hiyo itakuwa maelezo umenyosha.
Hizo habari ulizitoa wapi?
Unajua
Kwa sababu huwezi ukaongea tu habari ambazo huzijui.
Ama ulisikia sikia habari tu?
Na
Ulisikiaje kuhusu hiyo mawe?
Ni kitu anaye tunaona hata wakati Waislamu wakienda Maka, mawe iko kando ya msikiti, wanaenda pale wanainamia.
Hakuna mtu anainamia mawe. Hiyo tena unadanganya. Watu wanaenda, wakienda Maka wanaenda kuliona lile jiwe, sometimes wanaliona, lakini watu wameenda kuhiji na sio lazima, haiko katika nguzo ya hija ati lazima uende uione. Hapana, ni watu wanataka kuona na jiwe limefichwa pale, liko ndani.
na lile jiwe limefichwa liko ndani. Kwa hivyo ni lazima uiname pale.
Anainama analiona, sio ati analisujudia. Ukisujudia unaenda motoni. Tulia wewe. Na ukisujudia unaenda motoni.
Alafu swali ya pili,
Umeelewa hilo?
hizo vitu nitaandika, nitakuja kesho vizuri.
Utakuja nazo eh? Njoo nazo, usiwe na wasiwasi.
Swali ya pili,
Swali ya pili wekelea kwa meza.
mbona Waislamu wakienda Maka kuna wakati mwezi anaye wanaenda Maka, si ndio? Kuna mwezi Waislamu wanaenda Maka,
Tunaenda wakati wa hija.
ndio. Alafu kila mtu anaenda na mawe,
Naam.
wanatupa ile mawe.
Naam.
Sasa hii mawe wanatupia nani? Alafu wanarudi mbio, wengine wanakanyagwa, wengine wanakufa, wengine ukianguka, wengine wanakukanyaga, hii mawe wanatupia wakina nani?
Asante, asante sana. Hii iko kwa hadithi ni habari mawe tunafanya suna aliyofanya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu wakati alienda pale akiwa na mtoto wake Ismaili, alipopanda katika Safa na Marwa, alichukua jiwe akarusha, kwa sababu alikuwa anasawishiwa na Ibilisi kuhusiana na mtoto wake. Akachukua jiwe akarusha. Sasa sisi kwa sababu ni wafuasi wa manabii, tunafuata suna aliyofanya Nabii Ibrahimu. Hakuna yeyote tunairushia wala hatumuoni. Tunafuata mwenendo wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Nabii Ibrahimu alifanya hiyo tendo, tunalifanya. Namna tunavyochinja, kwa sababu Ibrahimu alitaka kumchinja mwanawe akakombolewa na kondoo, na sisi tunachinja. Tumejifunza kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, kwa sababu ni Muislamu ndugu yetu na alikuwa ni imamu. So hii kitendo alichokifanya ni Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sisi haturushii shetani namna mnavyoelezwa, tunafanya ni sunna alivyofanya Ibrahimu, tunafanya hivyo.
Tunaadhimisha
Tunaadhimisha namna Ibrahimu alivyofanya, kwa sababu sisi ndio wafuasi wa Nabii Ibrahimu, wafuasi wa tunawaamini manabii wote.
alayhi
Sasa tunafanya sunna, lakini sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Sasa yule aliruhusia setani, na we ukienda unaruhusia nani?
Sisi tunafanya alivyofanya, haturushii yoyote. Qur'ani 16 122 23 123 124, sisi tunafanya 123, sisi tunafuata sunna ya Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Ni kama vile watu wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Kwani ndio wanazaliwa siku hiyo?
Kwani anakuwa amezaliwa siku hiyo? Ni ukumbusho unafanya namna Ibrahimu alivyofanya, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi ameamrishwa afanyeje?
16.
123 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Kisha tukakufunulia kwamba ufuate mila ya Ibrahimu.
Urudie ndio asikie. Tunafuata mila ya Ibrahimu, sio kwamba tunafanya namna nini. Sikiza tunafanyaje?
Kisha tukakufunulia kwamba ufuate mila ya Ibrahimu.
Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tumekufunulia ya kwamba ufuate mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na katika mila ya Nabii Ibrahimu alichukua jiwe akarusha. So tunaenda tunafanya mila ya Nabii Ibrahimu, tunachukua jiwe tunarusha, kwa sababu tunafuata mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Sawa, wacha kesho niandike zangu nikuje sasa vizuri.
Oh, haukuwa umekuja vizuri, ulikuwa umekuja kando kando.
Wacha kesho nikuje vizuri.
Sasa kesho utakuja vizuri. Asante sana. Hakuna nagoja kwanza, mimi na swali moja pia. Hii Biblia maneno ya Mungu.
Biblia ni ya Mungu.
Aya, ni maneno ya Mungu, yaamini yote ni maneno ya Mungu ama kuna maneno ya watu wanapiga story ndani yake? Mbona unakimbia? Tulia hapa unijibu hiyo moja. Wewe yani mimi nimekujibu yako yote. Mimi nauliza tu uniambie, hii Biblia maneno yote iko ndani ni maneno ya Mungu au kuna watu wanapiga stori zao ndani?
Wacha kesho nitakuja vizuri.
Yani usaniruka wewe usaniruka. Yani usaona mahali tunakuelekea mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje.
Naona mimi naitwa Dennis.
Wewe unaitwa Dennis. Asante sana. Muislamu au Mkristo.
Mkristo?
Swali unaweza kuwa nayo kwa leo?
Niko na swali.
Hebu wekelea tulisikie.
Niko nauliza Valentine kwa Islamu ni mbaya wapi?
Kuna mahali tumeambiwa tusherekee Valentine. Valentine ni mambo ya upagani ilianzishwa na inaitwa Saint ilikuwa ni Saint Valentino. Ni hao walikuwa wanajiita watakatifu wa Kiroma, Saint Valentino. Sasa ndio ikaitwa Valentine Day. Hii ni sikukuu ya wajinga in short. Kijaribu Google uangalie ni ya wajinga, kwa sababu wewe utakuwa mjinga sana ati mke wako unampenda siku moja kwa mwaka, na ni Februari 14 ndio unampenda. Hii siku zingine umpendi. Hiyo itakuwa ni sikukuu ya wajinga, kwa sababu wewe unafaa kama ni mke wako umpende kila siku, unampelekea kila kitu kizuri kila siku namna unavyoweza.
Unampelekea maua kama
Sio ati unachagua siku moja. Nani aliyekuambia? Hii ni vitu ambayo imewekwa ili kupumbaza watu, ni kitu ambayo haifai, ni upagani. Mkristo hafai kusherekea, Muislamu hafai kusherekea, maanake ni vitu havimo. So ni kitu hakimo, hakiko kwa Wakristo, hakiko kwa Waislamu, hakiko kwa yeyote. Hii ni upagani tu ilianzishwa na mtu na stori zake, nyinyi ikawekwa kwa kalenda, watu wakawa wanafuata wale ambao kidogo hawaelewi, na inafaa ufanyie utafiti. Ni kitu hakuna hiyo. Ya hai exist. Ati wewe unapelekea mke wako tumaua ati umebeba hivi na unakimbia na kichwa yako iko sawa, ati unabeba tumaua ati leo ni siku ya wapenda nao. Allah, kwani jana huko unampenda na mlilala na yeye nyumbani? Wewe hii ni kuchezewa akili bana. Kila siku wewe ukipata mapato mazuri, Mungu akikujalia, kama una zawadi unataka kumpa mke wake, siku yoyote nunua zawadi, kama ni nguo, kama ni nini, wewe mpelekee ile kitu unataka siku yoyote ile, wewe ambao mfuko yako itakuwa iko sawa na nini. Usiwekewe ati siku fulani, hapana. Na leo ujue ndio siku ya wajinga. Leo ndio watu wengi wengine watapata ukimwi, kwa sababu ndio wameenda ati anapendwa anabebwa. Leo ndio watu wengine wataharibu ndoa zao. Leo ndio kuna balaa nyingi sana.
mimba
Mimba ambao hazina barabara ndio leo zinawekwa. Leo siku ya leo, kumbe ni siku ya wazinifu, yani wanapatana leo.
Yeah.
Maanake mke wako daily unampenda, sio ati siku moja. Ni kama watu wamekaa wakakaa chini pia, mjinga mmoja akaweka kitu akasema ati kuna wanaitanga Mother's Day, sijui ni Mother's Day, ati Father's Day.
Father's Day,
Hii zote ni za kijinga. Ati wewe mamako aliyekuzaa ati kwa mwaka umewekewa siku moja ndio utaenda kumtembelea. Hiyo ni ujinga. Kwa sababu wewe mamako daily, kama uko na uwezo unamuona kila siku. Kama una uwezo wewe mwenyewe unajipangia, kwa mwezi nitaenda kuona mamangu siku mbili, nitaenda kumuona mamangu siku tatu, vyenye utapanga kulingana na majukumu yenye uko nayo. Unaona? Lakini siku hizi kuna wepesi wa simu, unaongea naye daily, unampigia mama unaendeleaje nini, vitu kama hiyo, baba unaendeleaje, vitu kama hiyo. Sio ati upangiwe ati mwaka mara moja, hapana. Hii ni vitu watu wanakuja wakiwekwa ujinga, na ndio ikajengwa kitu pia wanaitanga homes, sijui wanaita nini, nyumba za wazee wanahitaji, sijui kuna jina wanaita na kizungu, nyumba za wazee.
Sema Father's Day ama
Nyumba za wazee, ati mtu akizeeka, ati wewe unachukua babako unampeleka kwa nyumba ya wazee, anakaa pale. Wewe utapata laana sana wewe. Sijui hiyo ni laana unajitafutia wewe. Kama babako amezeeka, mamako amezeeka, wewe mchukue njoo muishi na yeye. Chenye unakula kule hiyo. Wewe wakati ulikuwa mtoto mdogo ujielewi, mbona yeye hakukuchukua akaenda kukutupa kwa manyumba kule? Sasa wewe wakati amezeeka, amezidiwa, yani ameshindwa, hata ufahamu inaenda ikipotea, mbona wewe unampeleka huko ati nyumba ya wazee? Kaa na yeye hapo. Kwani atakula chakula kiasi gani? Kwani atavaa nguo ya bei gani? Wewe mweke tu pale kwa nyumbani kwako, tenga rumu moja pale, awe anakaa pale kila jioni ukitoka kazi unampata, mnapiga story na yeye, anavalishwa nguo vizuri, kama ni haja anajiendea nini, mnamnunulia pampers nini, mnaangalia mzee wenu na nyinyi mnapata baraka. Lakini sio unampeleka nyumba ya wazee, ni laana hizo. Maanake hata hapa Kenya ziko Hizo ni laana watu wanajitafutia bure.
So umesema Valentine ni mbaya, si?
Valentine hakuna mahali imeandikwa. Hiyo tu ni watu tu na wazimu zao.
Na idea ya na mbona nyinyi mko na siku yenyewe ya kusherehekea na si Wakristo tuko na siku yetu ya kusherehekea, mbona ihappen hivyo?
Sisi yetu imeandikwa Idi. Sisi tunasherehekea siku ya Idi 51 Qur'ani. Piga fanusi yake aone na macho yake. Sisi tunasherehekea siku ya Idi. Na nyinyi mnasherehekea sijui Krismasi nayo mlitoa wapi? Maana nayo hiyo pia ni kama hii tu Valentine haiko. Piga fanusi yake aone.
Inasema hii sura ambayo mtume akiisoma sana katika hafla kubwa,
Katika hafla, ukisikia hafla ni sikukuu kubwa, yani hafla ni sikukuu kubwa, sherehe yani.
Na swala kubwa kama swala za Idi,
Kama swala za Idi. Idi imetajwa katika Qur'an. Yaani ni sherehe watu wanaenda kusherekea. Na Idi pia imetajwa ndani ya Biblia 16:4. 16:4 Walawi, kikosa Walawi kumbukumbu. Niangalilie Walawi
Inasema
16:4. Walawi 16:4. Hosea nakuja huko. Kumbukumbu 16:4 kwanza. Walawi 16:14 baba. 16:14 ukikosa ndio uende nini? 16:14 aya za zamani.
Sawa.
16:14.
16:14.
14 niangalilie kwanza 16:14. Ukikosa enda Kumbukumbu 16:14. 16:14 Kumbukumbu. Aya za zamani hizo baba. Kumbukumbu 16:14. Haiwezi potea hivyo hivyo.
Haiwezi kupotea hivi.
Inakuja tu. 16:14.
16:14.
14 Kumbukumbu ya Taurati.
Inasema nawe utafurahi katika Idi yako.
Nawe Muonyeshe aone. Biblia inasema usherekee Idi, nyinyi mnasherekea Krismasi. 16:14 inasemaje?
Nawe utafurahi katika Idi yako.
Teremka.
Wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima.
Sikiza, wale watu unasherekea nao Idi. So Biblia inasema usherekee Idi, Qur'ani inasema usherekee Idi, lakini nyinyi mlikataa kusherekea Idi, mnasherekea Krismasi. Krismasi pia haimo. Ni mwizi kaachiliwa gerezani, haimo. Poleni lakini wa Kristo pia ya Krismasi haimo. Idi ndio iko. Lakini nyinyi mmeikataa Idi mkaenda kutafuta sikukuu zenu.
Asi tunasherehekea siku yenye Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa siku gani?
Hiyo Disemba.
20 Disemba. Nani alisema haya maneno? Kuna mtu yote aliandika Yesu amezaliwa Disemba?
Imeandikwa hivyo kwa Bible.
Bible hakuna mahali Yesu inaandikwa amezaliwa Disemba. Kilichofanyika Disemba tarehe 12, mwizi kaachiliwa 52, Yeremia 52:32. Alafu kaka, nimekuona mapema, mwenzako hajakuja ndio uteremke leo. Sikiza habari.
Inasema hata ikawa katika mwaka 37 kwa kuhamishwa kwake Yehoyakini
Ilikuwa ni mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini, Tena alikuwa ni mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, Katika mwezi wa 12,
Mwezi wa 12 ndio mnaita Disemba.
Disemba.
Sikiza siku ilikuwa gani?
Siku ya 25 ya mwezi.
Na nyinyi mnasherehekea 25 25th.
25.
Sikiza nini mnasherehekea?
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Ni mwizi alitolewa gerezani. Nyinyi mnasherehekea mwizi kutolewa gerezani. Hakuna Krismasi. Krismasi mwizi kaachiliwa kutoka gerezani. Sasa wewe unapata midhambi bure wakati unasema unasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, hakuna. Sawa eh? Karibu katika Uislamu. Nyanyua kidole.
Niko bado niko nauliza swali lingine.
Oh, kuna swali lingine. Maliza ndio usilimu.
Mbona nyinyi mna mabibi wengi na ikubaliki, inakubalika ni bibi moja ndio unafaa kuoa?
Asante sana. Anauliza mbona mnaoa bibi wengi wakati haikubaliki kuoa bibi wengi na kubalika bibi moja? Kitabu gani hiyo inasema mtu aoe bibi moja? Sijaipata. Isipokuwa Qur'ani peke yake ndio inasema mtu aoe bibi moja.
Imeandikwa hivyo.
Wapi? Hakuna. Sikiza Qur'ani inasemaje? Kuoa bibi wengi haijalazimishwa. Hapa ndio watu wengi hawajaielewa. Qur'ani ndio kitabu duniani kimeruhusu watu kuoa bibi moja.
Kuoa bibi wengi haijalazimishwa. Wewe kama uko na uwezo utaoa. Sikiza habari inasemaje 4:3 Qur'an.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu wa yatima,
ukiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake.
Basi oweni mnawapenda katika wanawake,
maadamu mtawafanyia insafu.
Wangapi?
Wawili.
Kwanza unaanza na mathna,
au watatu au wanne tu,
au watatu au wanne tu.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
na ukiona wewe hauwezani na wawili au watatu au wanne,
basi oweni mmoja tu.
Kama wewe naona ni mtu wa mmoja, wewe chukua mmoja tu, inatosha. Inakubalika. Kamoja tu. Wewe ukiona wewe uwezani na wawili, wewe oa kamoja. Lakini mwenzako kama yeye ni trera anawezana na wawili, mwache. Inakubalika katika dini na katika Biblia pia yakubalika. Mwanzo 2:15.
Biblia inakubali.
Biblia haujaiona 22:15 ama ni ngapi? Inanitoka 21:15. Kutoka. Mwangalilie tu.
Kutoka tuanze na Kumbu.
Kumbukumbu anza.
Akiwa mtu yuna wake wawili.
Angalia, hii ni Biblia, hii sio nini, 21:15. Angalia hapa. Biblia inasema ikiwa mtu ako na nini?
Akiwa mtu yuna wake wawili.
So Biblia inapatia advice mtu akiwa na nini?
Imesema ikiwa mtu
Akiwa mtu
yuna wake wawili, alafu bado.
So Biblia inaelezea akiwa mtu ako na wake wawili atafanyaje? Malizia.
Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja mpende na mmoja mpendi.
Sikiza, inasema ukiwa uko na wake wawili, mmoja unampenda mwingine humpendi. Sasa inakupatia mawaidha ya kuishi na hao wake wawili.
Nao wamemzalia watoto.
Nao hao wamekuzalia watoto.
Apendaye na asiyempenda wote wawili. Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa na mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakawaridhisha wanao yalivyo navyo.
Sikiza, anaambiwa hata wakati wa urithi ukiwa na wake wawili lazima ufanye uadilifu. So kama ingekuwa imekataza haingesema ukiwa na wake wawili venye utafanya. Sasa nyinyi kama huna nguvu ya kimfuko na huna nguvu pia ya kukimbia, basi wewe baki na kamoja. Lakini kama uko na nguvu usiweke pale ukasema mpango wa kando, manyake nyinyi tuwajua sana, tuko na nyinyi hapa kijijini. Unasema ati niko na mpango wa kando huko. Na ile mpango ya kando, wewe ukienda mwingine naye anakuja anaingia pale, unapata maradhi, unachukua unapelekea mke wako. Sasa kama wewe utosheki na mke mmoja, basi wewe wawili, haijakatazwa. Na uweze kutangaza. Yaani maana yake ukifa isiwe na mzozo, inajulikana huyu ana wake wawili. Sawa? So usiwe na wasiwasi, lakini wewe baki na kamoja tu.
Sawa.
Haya, asante sana. Sema bismi.
Bado nafikiria, sijasilimika bado.
Oh, bado hujasilimu ndio unafikiria. Ah, karibu sana. Haya, karibu. Ananiita Salim, wewe anakuitaje?
Ananiita Simon.
Simon. Simoni. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Swali gani uko nayo ya kuwauliza Waislamu?
Ile swali niko nayo.
Naam.
Ni habari tu lakini sasa sina uhakika.
Oh, umesikia sikia. Haina shida. Yaani zile propaganda nyingi mmesikia kuhusu Waislamu, wewe zilete hapa.
Sawa.
Ndio tusikie tukuweke sawa, iko hivi na hivi na hivi.
Nasikia wakisema
Naam.
Wakati tuseme kama tuko na sherehe na ni lazima tuchinje ndio tukaribishe Waislamu. So ni lazima Muislamu achinje ndio Waislamu wengine wakuje. Mkristo akichinja Waislamu hawatakuja. Sijui kama ni ukweli ama
Hiyo nayo ni ukweli kabisa, kwa sababu Wakristo si tukichinja tunawapatia mnatoa ngozi, lakini mambo ya kuchinja hapana, kwa sababu kuna sheria ya kuchinja. 5:5 Qur'ani, piga fanusi yake asikie. Kuna sheria ya kuchinja. Na Wakristo hawajapewa sheria ya kuchinja. Ndani ya Biblia hawajapewa sheria ya kuchinja.
Wanasema chakula cha kuchinja haki halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu.
Chakula cha kuchinja Sikiza, chakula cha kuchinjwa hakiwi halali kwa Muislamu isipokuwa kichinjwe na Muislamu.
Kwa sababu kuna sheria inatumika kuchinja, lazima ulitaje jina la Mwenyezi Mungu unapochinja. Nyinyi Wakristo mnapewa sheria gani mkichinja? Mnapochinja mnafanyaje?
Hakuna sheria yote.
Si unaona hamna sheria yote. Wewe unachukua kama ni shoka unawekelea kwa kichwa, kama ni panga unawekelea kwa shingo.
Kama ni kunyonga.
Sisi hakuna hivyo. Kama ni kunyonga unashika kuku unanyonga tu, hiyo ni haramu. Sisi tunachukua kisu, tena lazima inolewe vizuri, na ule mnyama kama ni wa kuchinja, hata kama unamchinja saa 6 akunywe maji, akule chakula vizuri, alafu ukimlalisha hivyo unapita na hiyo shingo haraka sana, ukiteremka ukikuja juu unamalizana naye. So kisu umetia makali vizuri, na lazima utaje jina la Mwenyezi Mungu unapochinja. Hauchinji kwa fikra yako, hapana. 22:36 Qur'an ama 24:36, 22:36 Suratul Hajj. Onyeshe kuna sheria ya kuchinja.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo sadaka Tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi Asante. Asante.
Kwa hao mnayo kheri nyingi.
Mna kheri nyingi.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu mkiwachinja.
Unasikia, tunaambiwa lazima utaje jina la Mwenyezi Mungu mnapowachinja. Hiyo ni sheria tumewekewa. Ndio unaona Mkristo akichinja tunamwachia tu akule yeye mwenyewe. Lakini ukienda na Kenya, tunashukuru alhamdulillah kwa nchi ya Kenya. Vichinjio yote, enda Bama, enda wapi, vichinjio yote ya Kenya haiwezi kuja kupigwa muhuri nyama mpaka ichinjwe na Muislamu. Wameweka Waislamu, maanake wanajua Waislamu waadilifu, hawezi letewa mnyama amekufa alafu akachinja watu wakala wakafa.
Na mnyama yote lazima ipigwe muhuri wa Kiislamu.
Lazima ipigwe muhuri ya Kiislamu, halali meat. Unaona eh? So karibuni sana, ndio unaona mkipata sherehe mnatuita, tunawachinjia ngozi mnatoa, alafu tunakula vizuri.
Kwa hivyo ukichinja bora ikiwa imekufa sasa unaachia hapo.
Ni kukata tu, tukimalizana na shingo ndio hivyo.
Oh.
Na mkishindwa kutoa ngozi pia tunatoa ngozi. Maanake tunajua zote kutoa.
Ni hiyo tu, ni hiyo swali.
Ni hiyo tu. So karibu sana katika Uislamu, pate halali na nini iko, ila nguruwe tu ndo upate.
Oh. Sawa.
Nguruwe tu tumekatazwa hiyo nayo.
Sawa sawa.
Hatuli nguruwe.
Sawa. Na siniulize tu moja basi.
Uliza, hakuna tatizo.
Nimeona ukisema kama unataka kusilimu na unaonesha na kidole. Hii inamaanisha nini?
Hii ni kidole ya shahada, yani maana yake unashuhudia, yani ni kidole ya shahada. Yani kumaanisha Mungu ni mmoja, sio wawili au watatu. Maanake kuna watu wana ile utatu ambao ni upagani uliwekwa ndani ndani ati miungu watatu. Hakuna. Mungu ni mmoja peke yake. Na ndio unaona ajabu ya Rahman, kila kabila, Wakamba, Wakikuyu, Wamasai, Wajaluo, Wakisii, wote walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja, kwa sababu Mungu aliwaletea, ima walipitia manabii kwao ama ilipitia watu waonyaji kwao zama hizo, wakawafunza. Unanipata vizuri eh? Kwa ushahidi wa Qur'ani ulipita watu. Kulipita watu katika kila community, kulipita pita watu wakawaonya watu, na ndio unaona watu wote walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja peke yake. 16:37 Qur'ani, anza 36. Hii mambo ya kusema utatu nini imeletwa na wazungu juzi juzi. Hii ya kusema Mungu anakuja anajifanya binadamu imeletwa na wazungu juzi juzi. Lakini zamani ukienda kwa Wakamba wale walikuwa ni nini, wanakuambia Mungu ni mmoja. Ukienda kwa Wameru wanakuambia Mungu ni mmoja. Ukienda kwa Wajaluo Mungu ni mmoja. Wakikuyu Mungu ni mmoja. Na ukiwaambia huyo Mungu ni binadamu wanakuambia wewe kichwa yako si mzuri. Hapana. Sikiza habari, Mungu anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma,
Sikiza, Mungu anasema tulimpeleka mtume kwa kila umma.
ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu na mwepukeni ibilisi muovu. Basi wapo miongoni mwao ambao Mwenyezi Mungu wamewaongoa, na wako miongoni mwao ambao upotovu au upotevu umedhubutu juu yao.
Sikiza, Mungu aliwatuma mitume katika kila umma na akawaambia wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na ndio unaona tribe zote walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja.
Kabla ya kuja kukorogwa Mungu ako na mtoto, Mungu ako hivi. Wewe enda kwa Wakamba wale wa zamani wazee waulize Mungu wenu alikuwa na mtoto, atakwambia hakuna, Mungu hakuwa na mtoto. Enda kwa Wakisii wale wa zamani wazee waulize Mungu wa zamani alikuwa na mtoto, atakwambia hakuna kitu kama hiyo. Enda kwa hawa Wamasai waulize Mungu wa zamani alikuwa na mtoto, atakwambia Mungu hakuwa na mtoto. Enda kwa Wakikuyu hapo Wasapere watakwambia Gaida dare mwana dare na mwana hakuwa na mtoto, lakini wazungu walipokuja ndio wakamfanya Mungu ako na mtoto, wakaja wakaingiza fitina zao. Lakini haki ndio hiyo inabaki, Mungu hana mtoto, hazai na hazaliwi, na huwezi fananisha chochote na Mungu.
Kwa hivyo tuseme Bible ni ya uongo.
Biblia ya kuna uongo mingi sana katika Biblia, kwa sababu Biblia kuna stori nyingi, watu wanapiga stori zao ndani, na kitabu ya Mungu hufai kupiga stori zako. Inafaa iwe maneno ya Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano, kuna stori inayopigwa Timotheo wa pili 4 nianzie 13. Timotheo wa pili, angalia stori huyu alikuwa anapiga. Niambie sasa hii itakuwaje maneno ya Mungu? Hii ni stori alikuwa akipiga piga zake.
4.
Timotheo wa pili 4:13. Timotheo wa pili.
Inasema lile joho, lile joho lile.
Sikiza. Sikiza. Anza 12 ndio aelewe.
Lakini Tikiko nilimpeleka Efeso,
Sasa huyu Paulo anasema Tikiko nilimpeleka Efeso.
na lile joho,
Anasema na lile joho. Joho unajua ni nini? Joho ni koti.
Oh, na Vatican.
Ukisikia joho ni koti Deacon.
Hiyo umetaja hapo.
Huyu ni mtu alikuwa anaongea kuhusu joho ni koti. Nani hajui joho? Lile joho, yani unavaa tena linakuanga refu. Sikiza, anasema na
lile joho nililoacha kwa Karpo
lile joho nililoacha kwa Karpo
huko Troa, ujapo niletee.
huko Troa, anamwambia ujapo niletee. Sasa hii itakuwa maneno ya Mungu. Wewe unaitisha koti, hiyo ni maneno ya Mungu? Hivi wewe labda uliacha koti kwa demu yako huko, ni maneno ya Mungu hiyo? Tena sio joho peke yake, anamalizia anasema na nini?
Inaendelea kusema na vile vitabu, hasa vile vitabu vile vya ngozi. Iskanda,
Sikiza, anasema ukija uniletee hata zile vitabu vya ngozi ambao niliacha kule. Sasa mtu amesahau vitu vyake, hii itakuwa ni maneno ya Mungu? Huyu ni mtu anapiga story, anaandikia mtu barua, ukija nikujie na sasa ni kama wewe uambie mke wako ukija unikujie na hiyo jacket iko hapo kwa kitanda, hiyo itakuwa ni maneno ya Mungu?
Hapana.
Ni story alikuwa akipiga, na ndio anasema lile joho ujapo niletee, kuja nalo. Joho ni koti. Angalieni wale mko na simu hapa, tena koti refu kwa ajili ya baridi. Ndio hii imeandikwa, sio mie. Sasa hiyo huwezi sema maneno ya Mungu, si ndio? Hii 13 imeandikwa. Unajua haya hamwezi somewa. Sasa kwanza teremka na hiyo aya, alafu soma, alafu nikuonyeshe mahali utamalizia. Uone vituke.
lile joho niliacha kwa Karpo
Lile joho nililoacha kwa Karpo, kumbe kuna mtu alikuwa anaitwa Karpo, Tena lilikuwa huko Troa, ni katika miji ya huko, ni kama useme lile joho nililoacha huko Ruben,
huko Troa, ujapo lilete na vitabu hasa vile vya ngozi.
Ujapo ulete,
Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu.
Sikiza, anasema Iskanda alionyesha ubaya mwingi kwangu, maanake huyu alikuwa na ubaya kwangu. Enda 19 asikie habari.
Nisalimie Priska
Anasema nisalimie Priska. Priska ni msichana huyo. So anatumana salamu ya msichana. Ndio hii, sio mimi nimeandika. Paulo anatumana salamu kwa msichana anaitwa Priska. Priska ni msichana, wewe sikia msabato.
na Akila
Na Akila pia unisalimie, malizia.
na wale wa nyumbani mwa Onesiforo.
Na wale wa nyumbani.
Erasto alikaa Korintho, Trofimo nilimwacha huko Mileto.
Teremka.
Hawezi jitahidi kuja kwa kabla ya wakati wa baridi.
Sikiza, anamwambia ujitahidi kuja kabla ya wakati wa baridi, yaani uje wakati kuna joto joto hivi. Ndio hii, sio mimi nimeandika. Sasa hii sio maneno ya Mwenyezi Mungu, ni mtu anapiga stori zake. Timotheo wa pili 4, unaweza anza 1 ukasoma yote. Apiga stori. Habari vizuri eh? Dakika kidogo tu. Unanipata vizuri eh?
Nimekupata.
So alikuwa anapiga tu stori zake tu, anapiga piga zile stori zake.
Na salamu za jioni hapo.
Na salamu tu anasalimiana. Kwanza kuna zingine anasema msalimiane kwa busu takatifu. Wewe utamsalimiaje mwanaume mwenzako kwa busu takatifu?
Au mke wa watu.
Au mke wa watu. Wewe utaendaje umwambie wewe mke wa mtu ati busu takatifu? Hamna.
Hakuna.
Sasa unaona kuna maneno katika Biblia huwezi hata kuyastahimili bana. Unaona kabisa hii ni story mtu kapiga zake tu.
Sawa. Iko sawa sasa. Hiyo tu ndio ilikuwa swali yangu.
Oh, hiyo ndio ilikuwa swali yako. Asante sana. Acha tuchukue hii swali. Alafu huyu ni mjanja. Anagojea time iishe, nilimuita.
Si time iishe.
Time imebaki dakika kidogo na nilikuita wakati kulikuwa na muda ukajua acha ukule vako. Mimi nawajua Sabato.
Niache nikuje kesho.
Hawa ni wale wanaitaka
Hata kesho ukisema utakuja, hata mwenzako aliniambia atakuja kesho hakuja. Na wewe hata ukisema hivyo kesho upatikani. Mimi nawajua.
Sawa, acha niulize swali yako basi.
Uliza moja kwa sababu time nimekuita wakati time ilikuwa mingi nikupe nafasi. Kesho utuahidi hapa mpaka kwa kamera unakuja mapema na miswali yako yote umeweka kwa kijikaratasi. Yote tumalizane nayo. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo?
Yes.
Wa kweli?
Kabisa.
Aweka swali.
Swali yangu ningependa kuuliza kwa nini Waislamu hamuimbi kanisani?
Sisi Waislamu hatuendi kanisani, jambo la kwanza.
Amuimbi msikitini?
Ni kwa sababu hatuna amri yoyote iliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuimbe. Alafu sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe hakuimba awe kiegezo ya kutuonyesha namna ya kuimba. Hakutuonyesha wala hakuimba. Angeimba wakiwa na maswahaba tungefuata, lakini hakuimba wala hatujaletewa amri ya aina hiyo. Ndio unaona hatuwezi kuimba, tunaenda kufanya ibada namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda akafanya ibada. Tukimaliza watu wanaenda tu nyumbani kwao, wanafanya dhikri zao, wanasubiri, wanalala.
Kilichokuwepo ni mashairi tu wakati huo.
Kuna mashairi tofauti na nyimbo. Na mashairi yalikuwa wanaimba wakati watu wanafanya kazi, ilikuwa ni motisha ya kuwawezesha watu kufanya kazi mashairi, lakini sio yafanywe msikitini. Hapana, hamna.
Huko nje huko.
Huko nje hamna dalili imekuja ya msikitini. Msikitini ni ibada tu unafanya, tena mmetulia, tena unaambiwa sauti isipande wala usishukishe tena chini sana, iwe katikati, wala usiwaudhi hata jirani. Yaani mkiswali msikitini hata jirani wasiudhike kama sio Waislamu. Na ndio unasikia msikiti watu wakianza kuswali wanatulia, tena mmoja tu ndio anaongoza. Unaona, tena kutulia vizuri sana, hamna makelele. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, liswa liswa liswa, hakuna hiyo.
Na sasa ukisema hivyo utakuwa unadanganya juu kila nikisikia asubuhi nasikia sauti ya Waislamu wakisali.
Hiyo hakuna. Sasa wewe ni tofauti sana. Asubuhi unasikianga adhana na ni mtu mmoja ndio anaadhini. Ukisikia sala ni mmoja ndio anaongoza, anaitwa imamu. Waislamu kimya, wanasema tu amin.
Ukisikia ni kisomo cha Qur'an.
Hiyo ni kisomo cha Qur'ani ambacho kinaongozwa na imamu peke yake. Tena akiwa ametulia tu. Pole pole kwa utaratibu. Hata wewe wakati unasikianga, najua unasikia raha, ndio unaamka unasikiza.
Ndio inakuamsha unaenda kazini, unajiandaa kwenda kazini.
Maanake hamna kelele pale.
Na sasa huko mnaenda kufanya nini? Kuomba peke yake kama pia mnajifunza
Wapi?
msikitini?
Msikitini watu wanaenda kufanya ibada na kuna darasa zinawekwa. Darasa pia inaongozwa na ulama, yule mtu ambaye amesoma anawafunza hao wengine. Upande wa wanawake inaongozwa na ustadhat. Yaani wanawake wanafunzwa na mwalimu wao ustadhat, anawafunza vizuri sana pale. Kila mtu anakuwa na elimu ya dini, anajua haramu, halali, anajua kila kitu, namna ya kusali, kila kitu. Yaani in short, Muislamu wote anajua basic ya Uislamu yote. Sio kupelekwa kama kondoo, hapana. Alafu sisi tukiswali ni imamu anaangalia mbele na maamuma wanaangalia mbele. Sio kama kwenu wa Sabato wewe pastor anakuangalia na wewe unamwangalia. Maana yake hamuendi pahali popote, hamsongi.
Gari itapata ajali.
Gari inaweza pata ajali. Wewe ukiona dereva ameingia ameangalia abiria, hiyo gari inaenda wapi? Lazima dereva aangalie mbele ndio aende mbele. Sio dereva anaangalia abiria na abiria wanaangalia dereva. Sasa mtaenda wapi?
Unajua kila watu wako na desturi yao. Sasa usiseme yako ndio mzuri.
Ndio nikakueleza desturi ambayo tumefunzwa ni ya kuangalia mbele watu wote, kwa Sababu sote tunaenda, hakuna mkubwa wala mdogo. Ni imamu tu anawekwa anakuwa kiongozi wa watu wengine.
Dereva mwema uangalia mbele.
Lakini dereva mzuri akipanda gari huwa anaangalia mbele pia, sio anaangalia abiria.
Haya, swali jingine ni
Lete hiyo swali lingine upige shahada. Na ilikuwa ni moja kwa ajili ya muda. Kesho tuahidi utakuja mapema. Manake ukija mapema mimi nakupa mic.
Sawa.
Manake unapendeza wewe utakuwa Muislamu.
Mimi siwezi kuwa
Wewe mimi naona ukiwa Asante, asante sana.
Muislamu.
Usiwe na wasiwasi. Manake kuwa Muislamu ni pendeleo la Mungu, akikupenda ndio unakuwa Muislamu. Imagine kuwa Muislamu sio kutaka kwa mtu. Kuwa Muislamu ni mpaka Mwenyezi Mungu akuchague. Ni wito, Mungu akikuita, akikuchagua ndio unakuwa Muislamu. Hauwezi kuwa Muislamu kwa ajili ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu ndio anaongoza.
Mimi nishaitwa kuwa Mkristo, siwezi kuwa Muislamu.
Nipe hiyo andiko moja umeitwa kuwa Mkristo. Andiko moja tu tufungie na hiyo kwa Biblia.
Yenye nimeitwa.
Ile moja umeitwa uwe nini?
Mkristo.
Mkristo.
Si umesema muda imeisha, mbona unataka yako nikujibu na ushasema muda?
Asante. Haya. Sasa chomoka. Sasa kesho ukija we niletee, sawa?
Sawa.
Karibu sana.